Najma Murtaza Giga.
Matumizi ya shisha yamegundulika kuwa ni miongoni mwa aina ya uvutaji wa sigara ambao wauzaji wengi huchanganya na aina mbalimbali za dawa za kulevya na vileo vikali na kusababisha vijana wadogo kuathirika kwa kiasi kikubwa. Je, kwa nini serikali hadi sasa inaendelea kuruhusu matumizi ya shisha kwenye baadhi ya migahawa na mahoteli? Swali hili litajibiwa na Waziri wa Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Najma Giga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali mara baada ya kuona kuwa matumizi ya shisha yanaleta athari kubwa kwa afya za binadamu, kutokana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya, serikali ina mpango mkakati wa kutengeneza utaratibu wa kudhibiti na kutungia sheria kupiga marufuku utumiaji, uuzwaji na usafirishwaji wa shisha nchini Tanzania ili kuweza kuokoa afya za Watanzania walio wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, tukiwa tunasubiri kutungwa kwa sheria na kanuni, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaelekeza kupiga marufuku matumizi ya shisha na utekelezaji ulishaanza kutekelezwa mikoani ikiwemo Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Kilimanjaro na mikoa mingine.
Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu ya serikali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba siku za nyuma kulikuwa na mgogoro kati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Bwana Sirro kuhusiana na suala hili. Nilikuwa naomba kujua wakati ambapo polisi walisema hakuna, lakini mkuu wa mkoa alikuwa anasema zipo. Je, huu mgogoro umeishia wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Lyimo kwa kuuliza swali kwa niaba na kwa kuuliza swali la nyongeza. Niseme tu hakukuwa na mgogoro wowote kati ya kamanda wa kanda maalum na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hawa ni viongozi wanaofanya kazi kwa pamoja, na mara zote maelekezo ya kamati ya ulinzi na usalama imekuwa ikielekezwa kwenye utekelezaji na shughuli hiyo imeendelea kufanyika, na kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaelekeza na mikoa yote imeitikia, na sisi kama wizara tunawaelekeza wote wanaokuwa field kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanafanyiwa kazi bila kupunguza hata nukta.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nilitaka kujua hapo kwamba kwa kuwa wakati shisha linapigwa marufuku huku nyuma kuna watu walikuwa wamepewa leseni ya kufanya hiyo biashara kwa sababu ilikuwa inaonekana biashara halali. Je, serikali inatoa tamko gani kuhusu hilo?
Mheshimiwa Waziri, jiandae 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala yote yanayohusu afya za Watanzania ni kipaumbele cha serikali, na kwa kuwa ni kipaumbele cha serikali, jambo la kwanza tunalofanya ni kuokoa maisha ya Watanzania. Na wakati tunafanya hivyo, ndio maana tunasema tunaliwekea utaratibu mzuri wa kisheria, na hivi tunavyoongea, ukienda kwenye ukurasa wa 15 wa kitabu cha hotuba ya Waziri wa Afya, ameliongelea utaratibu ambao utachukuliwa na tayari alishatungia kanuni. Kwa hiyo inasubiria mashauriano ya mwisho ndani ya serikali ambayo yanazingatia konsani aliyoitoa Mheshimiwa Shangazi. Mheshimiwa Shangazi, nikupongeze kwa kutambua kwamba hilo jambo lilikuwepo, lakini ni lazima tuzingatie afya za Watanzania na tuzingatie utaratibu ambao utaweka utaratibu wa kisheria wa kudumu ili kuweza kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinalindwa.
Asante Mheshimiwa 30.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wengi wanaotumia shisha, bangi, madawa kulevya na pombe kalikali hizi wanatumia kutokana na kukata tamaa katika maisha. Na mimi siamini sana katika kutunga sheria, kuwakamata na kuwaadhibu.
Mfano mzuri, juzi waziri mkuu, serikali ilipiga marufuku utumiaji wa viroba, lakini sasa kwa taarifa ya waziri kilevi kingine kimeanzishwa, hasa vijana wameanza kuvuta gundi, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Sasa je, sisi kama taifa, serikali, kuna utaratibu gani wa kuwasaidia vijana hawa ambao wengi wamekata tamaa ili waweze kupata matumaini katika maisha na waache mambo haya bila lazima ya kutunga sheria au kuwakamata?
Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru sana Mheshimiwa Selasini kwa swali lake la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi ili kuwaepusha vijana wa Kitanzania na matumizi ya tumbaku na vileo ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia runinga, lakini pia redio, lakini pia tumechapisha vijarida mbalimbali ili kuonyesha madhara ya tumbaku pamoja na matumizi ya pombe. Lakini suala la pili, wale ambao walikuwa tayari wanatumia kwa mfano madawa ya kulevya, tumeanza mpango wa kuongeza vituo vya kutoa dawa methadone. Kwa hiyo sio tu Dar es Salaam, lakini tutaanzisha Mbeya, Arusha, Tanga, Kilimanjaro pamoja na Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kubwa pia leo ni siku ya familia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi walezi kutimiza wajibu wao wa msingi wa malezi bora kwa watoto wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa sababu nimepata pia fursa ya kusema leo ni siku ya familia duniani. Kwa hiyo familia bora ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi yoyote.
Asante. Asante. Ni kweli waheshimiwa wabunge, wananchi, wazazi, hili swala sio la serikali peke yake. Kila mzigo mkipa serikali itashindwa. Hawa watoto wanaumia ni wetu, ni sisi wenyewe ndio tunawalea, sio serikali. Mheshimiwa Ditto.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi. Swali langu, je, kwa tafiti ambazo zimefanywa nchi nyingi sana ikiwemo kwa nafasi kubwa nchi za Kiarabu, sigara ina madhara makubwa maradufu kuliko hii shisha. Na kila siku tunasema ajira ajira. Biashara ya shisha ilikuwa inaajiri vijana wengi sana na kweli wamepata matatizo tangu hili zuio. Je, swali langu kwa serikali, mlifanya utafiti wa kutosha wa kuona kwamba hii shisha ina madhara makubwa kuliko sigara? Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Ditopile kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kutaka kujua kuhusu utafiti wa jambo hili. Nimhakikishie tu kwamba jambo hili lilifanyiwa utafiti na Wizara ya Afya, na hivi vitu ambavyo vina vilevi vilevi, ubaya wake ni kwamba vijana wetu hawavitumii peke yake, wanachanganya na vitu vingine, kwa wanaongeza makali zaidi. Lakini kuhusu ajira, nimhakikishie Mheshimiwa Mariam kwamba vijana bado wana fursa nyingi sana, na nitolee mfano wa kwake yeye mwenyewe. Ni mmoja wa vijana wanaofanya vizuri sana kwenye kilimo, na yeye ni shahidi na amefanikiwa sana. Ni mmoja wa wabunge vijana waliofanikiwa sana kwenye kilimo, na kwa maana hiyo vijana wengine wanaweza wakaiga mfano ule wakalima mazao ya biashara. Mariam analima ufuta, wao na wakaribisha walime alizeti ama walime mazao mengine yanayostawi katika mikoa yao, ili waweze kufanya biashara iliyo halali isidhuru maisha ya watu wengine. Na kuhusu ajira ya kudumu, ndio maana Mheshimiwa Rais ana mpango wa muda mrefu wa kukuza uchumi kwa kuhakikisha kwamba fedha zote zinatumika vizuri ili kuweza kutengeneza uchumi wa viwanda, uchumi unaojitegemea, uchumi unaotengeneza ajira nyingi ambazo zitakuwa zinaingiza kipato halali kwa vijana na afya za Watanzania.
Asante.